Hii ni video ambayo imepostiwa na Mwijaku baada ya kupita katika mitaa fulani hivi na akaona the way watu wanapata adha ya mafuriko ambayo yametokea maeneo haya, na hisi ni Kigamboni hapa kwa sababu ndio maeneo ambayo yeye anatokea. Sasa kama unavyomwona Mwijaku akitazama baadhi ya watoto, wanawake, lakini pia watu ambao wanahangaika kuweza kujinusuru kutokana na hayo maji yaliyojaa maeneo ya makazi yao hapo. Na Mwijaku ukimsikiliza hapa kwenye video hii na kuachia umsikilize, anasema kwamba hali ni mbaya sana, yani stage ya mafuriko imekuwa ni very serious kwa mji wa Dar es Salaam kutokana na watu pia wanaoishi katika maeneo ambayo hayana vyanzo vya kupitishia maji, vitu kama vile mitaro na miundombinu mizuri. Sasa hii nadhani itakuwa pia ni funzo kwa watu husika ama vyombo husika vinavyojihusisha na miundombinu ya mitaa, kwa sababu hili ni funzo. Next time hata hizi mvua zikirudi, basi watu wanategemea kwamba maeneo yao yataweza kushughulikiwa ili haya matatizo yasijirudie tena. Msikilize Mwijaku alichokuwa anakiongea hapa. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa.
Hali ilivyo, mama pole, mama pole, poleni jamani. Mungu wangu, hali ilivyo tete jamani, mambo magumu. Poleni jamani, mabondeni, poleni. Wamepona lakini huko ndani wamepona? Hawajapona? Mungu wangu, tazama nyumba hii jamani, ndani maji jamani, hali tete, hali tete, hali tete. Majirani hata kusimama hawasimami jamani, tazameni hali ilivyo. Mungu wangu, vijana mmepona? Ndani mmepona? Mungu wangu, watoto wanatafuta pa kumwagia maji. Hali tete jamani, hali tete, hali tete, hali tete, hali tete, hali tete, hali tete jamani, nyumba zimeingia maji. Hali tete, hali tete.